Mheshimiwa Rais ametoa fursa hii. Vyama vingine vimelalamikia tume ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais amepeleka mswada bungeni, na bunge mnakumbuka mwezi wa 11 tarehe 18 mswada ule ulisomwa mara ya kwanza na ikasomwa miswada mitatu kwa pamoja: marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani na tume ya uchaguzi, lakini vile vile kuwepo na marekebisho ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hiyo kazi amelikabidhi bunge. Mmesikia tarehe 18 mwezi wa 12 bunge limetoa tangazo kwa wananchi wote kwenda kutoa maoni yao bungeni juu ya marekebisho ya sheria hizi zinazotungwa za vyama vya siasa, marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi na marekebisho ya sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge pamoja na madiwani. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote walio na maoni kwenda bungeni kama mwaliko wa Mheshimiwa Spika uliofanyika, kwenda kutoa maoni yao, na siku zimewekwa nyingi za kutosha. Bunge na kamati zilizopewa kazi hiyo zitaanza kusikiliza maoni hiyo kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza. Twendeni tukatoe maoni yetu, tujenge Tanzania iliyo bora kuliko ambavyo tutabaki nyuma tukaanza kunung'unika. Na mwaka 2024 muendelee kushikamana, muendelee kumwombea rais wetu, muendelee kumwombea mbunge wetu, mumsaidie kufanya kazi yake. Tunatamani kuona kila aina ya Mtanzania anahudumiwa na serikali, na hili litawezekana kama tu tutashikamana wote, tutapendana wote, tutaacha kugawanyika na kuanza kushughulikiana kwa misingi ya vyama vya siasa, dini na makabila na tofauti zetu nyingine. Badala yake tuungane tuweze kuiendeleza Mbogwe yetu. Nataka niendelee kuwaomba, mkiona fedha zinakuja mjue kuna mtu mahali fulani anasema, na mtu huyo ni mbunge, na kwa hapa ni Maganga. Ninyi mnachukua umeme kutoka Kakola. Umeme huu una umbali mrefu zaidi, na katikati hapa hakuna kituo cha kupozea umeme. Matokeo yake ni nini? Kukitokea hitilafu kwenye eneo dogo, inawatoa wote kwenye laini ya umeme kuanzia hapa kwenda hadi Bukombe mpaka Runzewe. Tumeamua kwa makusudi, tumejenga laini nyingine ya umeme mpya. Tunachukua umeme wa Nyakanazi unakuja Bukombe, unakuja Mbogwe, na baadaye tutaanza kutengeneza utaratibu wa kutoa umeme wa Kahama kuja Mbogwe kwenda Bukombe. Matokeo yake tutakuwa na laini tatu za kuhudumia maeneo haya. Nchi yetu hii inahitaji substation nyingi. Wilaya nyingi hazina substation, Mbogwe ikiwepo na Bukombe ikiwepo. Nataka niwahakikishieni Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha kwa ajili ya kujenga substation mbalimbali kwenye wilaya zetu, na ukanda huu tutajenga substation nyingine. Na hata hapa mjini umeanza kuona lami zinakuja, miradi ya maji inakuja, taa za barabarani zinakuja. Jamani, mbunge mzuri anajengwa na watu wake, mbunge mbaya anatengenezwa na watu wake. Ninyi kazi yenu mtengenezeni Maganga kuwa mbunge bora zaidi.